Refresh.
And stepping to the next one ni moja kati ya wabunifu wakubwa Tanzania, or now tuseme Africa. Of course, I'm speaking of Martin Kadinda ambaye just few days back ametuwakilisha vyema na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa kushinda tuzo kama mbunifu bora wa mwaka, yani Designer of the Year kwenye tuzo za The Man's Awards zilizofanyika nchini Nigeria. But let's talk about fashion industry ya Tanzania. Unahisi tasnia ya ubunifu na mitindo imekuwa au we still have a long way to go?
Tumepitia transition, wanasema tumepitia vipindi mbalimbali kuweza kufika hapa tulipofika. Nakumbuka wakati mimi naanza kufanya ubunifu watu walikuwa hawanielewi, but I'm very thankful kwa Diamond kwa sababu ni mtu ambaye alikutana na kazi zangu na akazipenda, tukiwa kama tu washikaji, akaanza kukubali kuvaa makoti ya rangi kwa sababu Martin Kadinda Single Button iliweza kutrend kwa sababu ya utofauti kwenye rangi na kuwa inakwenda na wewe na mwili wako, ilikuwa slim fit with the different colors. Lakini kwa kipindi kile mtu mwingine ukimwonyesha labda koti ya njano, nyekundu, ya pinki, alikuwa haelewi, yani mwanaume anaweza kuvaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia wana mitindo na wadau wa mitindo tukaweza kuibadilisha na kuifanya watu waweze kukiadapt. Unajua hata chakula unapokula siku ya kwanza utakipenda, ila siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne utaona unakipenda. Kwa hiyo tumepitia transition ambayo tunakwenda kukua. Na kuna wabunifu wengi ambao wanazaliwa. Lakini natamani kama siku moja serikali ikiamua au hata sisi wabunifu tukikaa chini tukaweza kukubaliana, tukatengeneza bodi ambayo kwanza itaanza kuregulate kiwango cha kazi, kwa sababu sasa kila mtu anaweza kujiita mbunifu. Lakini tukiweza kuregulate kiwango cha kazi kwamba ni nani na kwa kiwango gani unaweza kujitangaza kuwa mbunifu. Kwa sababu sometimes mtu ukimwambia kuhusu kuvaa nguo za Tanzania anakuangalia kwa jicho la tofauti, kwa sababu kashakutana na wabunifu wengi wanaojiita wabunifu ambao hawajafika kiwango cha kuwa na uwezo wa kuitwa mbunifu. Kwa hiyo tukiweza kuwa na regulation ya kuweza kuregulate kwamba uwezo ukajiita msanii labda bila kusajiliwa na BASATA. Kwa hiyo uwezo ukajiita mbunifu bila kusajiliwa na bodi ya wa fashionista Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwanza tukaweza kutengeneza quality ya kile tunachokitengeneza Tanzania, pia tukaweza kuongeza value ya kazi yetu, na mwisho wa siku hata mtu akisema navaa mavazi kutoka Tanzania kunakuwa kuna nguvu, kwa sababu mimi nimesafiri kwenda kwenye tunzo, lakini maswali yaliokuwa yanaulizwa yote ni maswali kuhusu siasa, kuhusu viongozi. Yaani hakuna mtu anauliza maswali kuhusu wabunifu, kwa sababu maybe hatujatengeneza umoja ambao unatufanya tuweze kusimama duniani. Kwa hiyo inabidi tubadilishe hii tasnia iweze kuwa na value. Yaani wabunifu kama wabunifu ndio tunatengeneza value zetu sisi, lakini hatutengenezi value ya kwenye fani nzima ya ubunifu. Kwa if we get a chance kuweza kukaa tukazungumza, kwa sababu mimi kama Martin nimekuta wabunifu wengi wakubwa ambao wanafanya hiyo kazi. Sijawahi kujuaga ni kwa nini walishindwa kutengeneza hicho kitu. Na tumeshajaribu kufumua vyama mbalimbali. Kuna chama ambacho kiko ndani ya Mama Afrika Sana na mume wake. Kuna chama ambacho kiko ndani ya Mustafa amekitengeneza na Mama Siedarus. Kwa hiyo labda hivi vyama vitakapoanza kufanya kazi tutaanza kuona value ya fani yetu ikipanda. Lakini kwa sasa hizi nadhani kwa sababu bado hatujaweza kujinyanyua sisi kama sisi, inakuwa ni ngumu kuweza kuielezea fashion industry iko kwa sehemu gani. Lakini kikubwa ni kwamba kuna wabunifu wengi ambao sasa wanaisha maisha yao kupitia kazi ya ubunifu, which is very good. Bado tuna changamoto ya malighafi, vitambaa hatuna vya kutosha Tanzania. Pia hata wanafunzi ambao wanatoka kwenye vyuo vikuu ambao wamesoma swala za fashion bado hawana uwezo wa kuweza kucompete kwenye market. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo tukiweza kuvibadilisha tutaweza kusimama sehemu na sisi kama wabunifu tukasema tunachangia kwa kiasi gani pato la nchi yetu, kwa kuwa tutakuwa tumepandisha value ya kile ambacho tunakifanya.
Lakini vipi kwa upande wa mastaa wetu au celebrities? Unahisi wanakosea wapi au kupatia wapi kwenye upande wa fashion?
Kuna msanii anaitwa Vanessa Mdee. Wherever nikisikia enda kwenye red carpet I get excited. Do you know why? Because ni mtu ambaye unahisi kabisa anafanya research and she knows what exactly she's gonna put on. Sometimes it's not something wow, lakini the fact kwamba she's very simple from her hair, makeup, unajua accessories. Unajua fashion watu wanashindwa kuelewa ni kitu kimoja. Fashion ni kuanzia mpaka perfume unayoivaa. People they don't know kama perfume tunavaa, ila perfume tunazivaa. Kuanzia perfume unayoivaa mpaka kiatu, mpaka rangi ya kucha kwa msichana, kwa mwanaume, mpaka soksi, that's fashion. Kwa hiyo Vanessa ni mtu ambaye she will just make a certain one piece in her head. Either it's a perfume she's wearing, maybe her hair, maybe her nails or the shoes. Kwa hiyo natamani wanawake wa Kitanzania hasa watu maarufu wajifunze kwa mtu kutoka kama Vanessa. Yes, sometimes Vanessa, Hamisa was doing her best, Wema was doing her best, lakini Wema one thing ambacho alikuwa anafanya ni kubase sana kwa wabunifu wa Kitanzania, which is okay kwa sababu anajaribu kuwainua wabunifu. Lakini Vanessa ukiniambia nimtaje star icon wa Tanzania kwenye fashion, I'll tell you Vanessa, I'll tell you Mrs. Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe. Those are the people ambao unaona kabisa kwamba they took their time kukaa kwenye kioo, they took their time kujitoa kasoro before waje kwenye red carpet. Sasa ukiwa unaenda kwenye red carpet hujajitoa kasoro mwenyewe mzee, alafu ukitukanwa, sababu Watanzania bando za bure wanazo. Yaani kununua tu bando akaanza kutukana. Mimi ndio maana sometimes nikiona kuna mtu amekosea kwenye fashion na anatukana kwenye Instagram, I will never even comment kwa sababu at the end of the day it's like you didn't know this. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona kabisa vinakuja. Yaani mimi kuna vitu nikikifanya kikifika Instagram hata nitumie screenshot na watu 50 natukana, yaani hata huwa sishtuki kwa sababu najua hili lilikuwa unaliona. Kwa hiyo Tena naomba Watanzania, ukiona mtu amevurunda, bomoa kweli kweli. Japo najua hata nyinyi mnaobomoa wenyewe ndio mnakuwaga hamjui kuvaa kabisa. Yaani tofauti iko hapo. Anayekukosoa hajui. Wewe mwenyewe hapo unakosolewa hujui. Kwa hiyo inakuwaga ni shida, hata huwezi kujua unasimama upande gani. Lakini nadhani we need to do a research. Kuna YouTube siku hizi, angalia how to appear on a red carpet. Yani kuna, you can read. Yani Watanzania zetu hatusomi, hataki kujifunza vitu hivi. Yani tunachotaka sisi, ukishaamka umeona jana kwenye fulani aliposti msanii wa Ulaya, unataka naye kuingia humo humo. Jamani, una mwili wa pipa unataka kuvaa nguo low Jennifer Lopez, wapi na wapi? There's a big difference when it comes to that thing. Yeah.
And you tell me this, ni kwa nini wabunifu wengi haswa wa kiume huwa wanachukuliwa kama watu wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani being gay?
I'll tell you kitu kimoja ambacho nimejifunza. Fashion industry, it's all about expressing your feelings to the world. Yani you being free with yourself, you being creative. Ukienda kwenye field nyingine, huwezi ukaenda uwanja wa mpira ukasema sijui udesign vest yako. Yani kuna sheria ambazo zina guide hivyo vitu. Yani huwezi ukaenda kwenye kuigiza ukasema tu nataka kuwa myself, haiwezekani. Kwa kwenye fashion industry, it's a place ambapo people they can express their feelings through what they are doing. Umeshanielewa? Na media ime, kwa sababu everybody ana learn from fashion industry. Kwa media imeweka macho yake hapo kwa sababu inajua tayari itapata content from, yani ukitaka kuangalia saizi hata uwanjani, useme labda David Beckham amepata maarufu because he's a star icon, yani kwenye kuvaa. Neymar, yani wetu angalia wasanii wakubwa labda Diamond, yani tayari trend zao za uvaaji zimeshawapa ile mileage to be seen. Kwa hata fashion industry ina watu wengi ambao they want to create statement through what they are doing. Kwa hiyo ni rahisi kuspot mtu ambaye ni wa designer kwenye fashion industry kwa sababu tayari the freedom to express themselves iko pale, lakini huwezi ukamkuta mtu uwanjani, uwanja mpira ana express his own personal feelings kupitia mpira. Yani hakunaga hiyo kitu. Yani kuna utaratibu ambao unaendesha vyama, unaelewa? Hata kwenye siasa huwezi ukamkuta mtu ana express, lakini kwenye fashion ni kwamba be creative, be yourself, live your life. Ushaelewa? Kwa everybody anaingia kwa sababu anaona kwamba nikiwa kwenye fashion, kwa sababu ukitaka kuangalia hata 90%, okay, 90 ni kubwa, 50% wanaojiita fashion designer, jiita stylist ambao wako hivyo, ukitaka kuangalia kazi zao hakunaga kazi wanaoifanya, lakini wanaamini kwa sababu nikishakuwa huku nitajiita tu stylist, nitajiita designer, it's easy. Ushaelewa? Lakini 90% ambao watu wamenyooka kwenye kazi zao, you will never see them, kwa sababu siamini fashion industry makes you being gay au makes you being lesbian, but you yourself, your personality ndio inakufanya uwe hivyo. Na utele kitu kimoja, hata sisi kwenye fashion industry kuna watu hata kumpa kazi unaona aibu kwa jinsi alivyo. Yaani kwamba unaweza ukashangaa mbona brand hii inajiassociate na watu hawa kuliko hawa, kwa sababu we think it's not about you, we want you to give us the best of your creativity, not to give us about your personality. Kwa watu wanashindwa kuvibalance hivyo vitu. Kwa hiyo kwetu ni easy kuonekana kwa sababu kuna hiyo freedom, lakini we are not happy as well. Yaani hamna kitu kibaya kama kile ukienda kwenye interview unaulizwa hilo swali, lakini kwenye macho ya roho watu ambao wana hizo tabia wako kila sehemu, yani from hospitali, from, yani kuna hadi vyombo ambavyo watu ukivitaja hapo tutakuwa shocked, lakini kila sehemu wapo, kwa sababu nadhani ni battle ya kiroho ambayo inamkuta kila mtu kwenye industry yote. Unaweza zamani, I'll be honest, ulikuwa unaweza uka point fingers maeneo fulani, lakini sasa hivi alia ukikaa chini ukiamua kufungua macho ukaangalia ni kila sehemu, yani kila kwenye eneo la kazi, iwe ni hospitali, iwe ni shule, iwe ni lazima utakuta mtu mmoja au wawili. Na kwa sababu gani? At least kumeanza kuwa na ile freedom kwamba live your life, live your life, live your life. Kwa sababu zamani ilikuwa watu wanakupoint finger kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, lakini siku hizi kuna watu kama washaanza kuona bwana tuachane naye. Kwa hiyo tayari ukikaa kwa makini ukiangalia ni kila sehemu, yani sio tu fashion industry peke yake, everywhere and like everywhere, I can't mention but everywhere they have these things. Lakini kwetu ni kwa sababu wengi wameona ndo sehemu pekee ya kuweza kuexpress their feelings. That's what I believe. Nobody will judge them. Kitu anachokivaa utasema tu yule stylist, yule designer ndio maana kavaa vile. Ushaelewa? Kwa hiyo wanatumia tu hicho kimvuli kuweza kufanya mambo yao, lakini sio kwamba 90% kwamba wabunifu wa kiume, no way.
And lastly, let's talk Wema. Baada ya kupata matatizo after clip zake kusambaa mitandaoni, announcing mume wake mtarajiwa and everything, na kila kitu kilichotokea. Ukiwa kama mtu wa karibu na Wema, kuna post ambayo uliandika kwenye Insta story yako ikionyesha jinsi gani umeumia na hii issue nzima. What can you tell us now?
One thing ambacho naweza nikasema Wema, she's a sweetheart. Yani ni wasichana ambao wana moyo wa kipekee apart from everything.
Na anapokuwa anapitia kipindi kigumu katika maisha yake, huwa najitahidi sana kufunga mdomo wangu kwa sababu sometimes we fight na matatizo tuliokuwa nayo sisi wenyewe ndani bila kumshirikisha mtu mwingine. Kwa hiyo unaposikia hata mtu wako wa karibu anafanya interview either ya kukubomoa au kukujenga kwenye media, sometimes inaweza ikazidi kukuumiza. Kwa hiyo sitamani kuongelea sana kwamba which part I've played, but what I believe, Wema she's a sweetheart, atarudi na ataweza kusimama zaidi ya vile alivyokuwa. Naamini kila kipindi ambacho anakipitia kinamjenga awe better zaidi. Nadhani alifanya press conference baada ya matatizo aliyokuwepo, na jambo moja alilosema ni kwamba anaacha utoto. Mimi sikuamini kama anaacha utoto, ila ni kwamba amejifunza kutokana na makosa. It's not about kuwa mtoto, it's not about labda sijui fulani alinidanganya, it's about wewe kujifunza kutokana na makosa. Yaani huwezi ukapambana na ugonjwa bila kuwa unaujua umeanzia wapi. Yaani sasa mimi nikaanza kutibu ugonjwa wa mwenzangu huku sijui hata ulianzia wapi. Kwa hiyo most of the time hata ukienda kwa daktari unaulizwa ulianza kujisikiaje mpaka umefika kwenye hii hali. Kwa hiyo I'm sure yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anajua where she went wrong, how she's gonna get out of it. Kwa cha muhimu ni sisi kusimama naye. Kama wewe ni fan wake na unampenda, ni kusimama naye, kwa sababu mimi naamini ukishakuwa fan wa mtu, is either anapanda au anashuka, you are there for them. Zimeshatokea nyingi ambazo tulikuwa tunazi overcome, nyingine tulikuwa tunajua story, yani kwamba hata sometimes kwa ikitoka wewe ulikuwa ushaisikia, ushaijua before. Yani inapotoka kwenye media huko haikushtui tena. But hii nadhani ndio maana imekuwa kubwa, na mwenyewe hadi aliamua kuomba msamaha kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua. Like kuanzia mama yake, dada zake, mimi, like hata watu wake wa karibu wote, yani wote tulibaki midomo wazi kwa sababu hatukuelewa imetokea saa ngapi, how, when, yani mtu bado hajawahi kumsikia, yani na wengi ambao tulikuwa tunamsikia yule, tulikuwa tunamsikia kwamba ni mtu ambaye hampendi Wema, hapendi watu wengi, kashatu. Kwa hiyo tulikuwa tunamjua tu kwamba ni mtu yani, kama ambavyo sasa ukiniuliza labda sijui nani kwenye social media, kuna watu wengi ambao wana umaarufu kwenye social media ambao mimi siwajui, anawachukulia tu kwamba ah, huyu hampendi Wema, huyu hampendi Martin. Yani kuna watu ambao wako hivyo. Kwa yule naye tulikuwa tunaona tu katika watu ambao kwanza hakuwepo hata kwenye mazungumzo yetu, hajawahi kuwepo. Yani mtu ambaye hata ukikuta comment zake somewhere unamchukulia tu kama ah, ushaelewa. Kwa hiyo the fact ya kumkuta yeye ndo kaposti yuko naye, I hated myself, kumchukia yeye, yani kwamba Martin wewe ni kipofu kiasi gani, sijui unachoelewa. Yani kama leo uko na mwanao ambao unamtunza, unampeleka shule, unamwekea walinzi, and then the day unaamka usiku unaenda kumgongea chumbani kwake, unakuta yuko anafanya kitu ambacho hujawahi kukitegemea. That's how I felt. Yani kwamba I'm being used, I'm being abused, yani but at the end of the day nikakaa chini nikasema Wema ni mwanamke and kila siku anauliza maswali, unaolewa lini, utazaa lini? Maybe katika kuweza kutafuta majibu ya hayo maswali akadondokea huko, I don't know. Yani nilijaribu kuvaa viatu vyake in a different way, yani nilikuwa navaa navivua, navaa tena upande huu navivua, kinaniumiza. I tried to put myself in her shoes and try to understand kwamba I don't know, maybe what if with the right guy, sisi tunamchukulia hivyo, maybe alikuwa anamwattack sababu maybe apate attention yake, I don't know. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kumjudge 100% apart from me kuumia, but I went to her, I smiled at her, I hugged her. Nakumbuka alivyoniona alilia sana, and I was like siwezi kumuuliza. Yani hata leo ukiniambia kama niwe kumuuliza Wema hilo swali, sijawahi kumuuliza kwa sababu her face the first day nimekutana naye nilijua kabisa kwamba ana regret what happened, lakini nadhani itafika siku tutacheka na nitamuuliza tukiwa tuko in a good mood kwamba what happened, what went wrong. Kwa hiyo huwa najaribu kabla sijamhukumu to put myself hata kwenye viatu vya karibu yake kwamba niweze kuona maybe kuna hiki, maybe kuna kile, maybe kuna hiki, maybe kuna kile. Kwa hiyo it's just mtu ukimpenda inabidi tu umheshimu na ujali na uwe tu msaada hata kwa maneno kuliko kumwattack muda wote.
Refresh.